Na mtazamaji, karibu sasa upande huu wa studio ambapo tumekuandalia kituo cha upigaji kura na tuna onyesho hapa maalum. Iwapo wewe ni mpigaji kura kwa mara ya kwanza na iwapo umekuwepo katika kituo cha kupigia kura, je, mambo yako tofauti tarehe 9? Tuna maafisa wa IEBC hapa jioni ya leo wakiongozwa na Amina Sudi ambao watakuwa wakitueleza na kutuelekeza na kutupa mwelekeo zaidi kuhusiana na upigaji kura. Msimamizi wa kituo hiki cha kura jioni ya leo anajulikana kama Amina Sudi. Karibu sana.
Asante sana dada Beatrice.
Sasa bila kupoteza wakati, mpigaji kura wa mwisho amefika katika kituo hiki. Labda kwa dakika moja tuonyeshe jinsi atakavyomaliza kupiga kura, alafu sasa tuweze kuingia katika hali ya kuhesabu kura, ujumlishaji na pia jinsi matokeo hayo yatakavyoelekezwa katika kituo kikuu cha kujumlisha kura cha Bomas. Lakini kwanza kabisa naomba kwa usaidizi wa maafisa wako mtuelekeze kutuonyesha kituo sasa kinaelekea kufungwa saa 11 jioni. Mpiga kura wa mwisho amefika katika kituo, ni hatua zipi ambazo anafanya? Kisha baada ya hapo sasa tufunge kituo na tuelekee kwenye hatua ya pili. Karibu.
Asante sana dada Beatrice na karibuni sana. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Huyu mpiga kura wa mwisho ataingia na ataangaliwa vidole vyake, kweli hajapiga kura, na hapo hapo ataangaliwa ID yake, manake ni muhimu aje na stakabadhi zile alizotumia wakati wa kupiga wa kujiandikisha. Kwa hivyo ataangaliwa ID yake, je, ndiye yeye, alafu ataelekezwa vidole vyake kwenye KIEMS kit. Akionekana hapo watamuona kama ni yeye kweli na yuafaa kupiga kura kwenye kituo hichi. Hapo hapo atapewa ID yake, ataenda kwa clerk number 2. Clerk number 2 atampatia karatasi za kupigia kura ambao tunaziita ballot paper, na ahakikishe imepigwa stampu nyuma, kwa sababu bila kupiga stampu nyuma hiyo karatasi haitakuwa na maana. Kisha atapewa karatasi zake sita, tatu na clerk number 1 na mbili clerk number 1, wa pili na clerk number 2, 3 atampa tena mbili na clerk number 4 atampa tena mbili. Kwa hivyo zote kwa jumla atakuwa na karatasi za kupigia kura sita. Lakini kwa leo, kwa sababu hili zoezi tunataka kumalizia, tumefanya kwa mfano, amepewa hii karatasi moja, aende akapige.
Na ninaona karatasi hizo zina rangi tofauti, Amina. Sijui kama kuna yule labda mama mzee kutoka kule kijijini haelewi, kuna mtu atakayekuwa akimsaidia kumwonyesha kwamba hii ni karatasi ya president, hii ni ya governor, ama kutakuwaje?
Akifika kwa clerk number 2, atakapokuwa yuampatia zile kadi ballot papers, atamweleza hii ballot paper hii ni ya president, hii ni ya nani, mpaka afike zote sita. Na anapompatia pia lazima amweleze, akipiga kura apige alama moja, na akisha kupiga alama moja atumbukize kwenye box linalofanana ufiniko wake na hiyo ballot paper. Kwa hivyo zitakuwa ballot boxes ni sita hapa. Lakini leo kwa mfano, kwa sababu tunataka kuonesha namna ya kuhesabu, tumeweka box moja.
Tutumie rais. Aha, haya, ameenda amepiga kura.
Na tumesema wakati akipiga kura tumejaribu yule clerk amkunjie namna hii. Kwa sababu tumesema akikunja hivi hii alama itabaki hapo hapo. Tukikunja hivi tulisema itafanya nini? Alama iweza kumwagikia huko kwingine. Akimaliza atapiga kura, na anapopiga kura ahakikishe rangi ya karatasi ya kupigia kura imefanana na ufuniko wa hiyo ballot box. Na kwa upande ule watakuwa observer na media na agents wanamuona.
Aha, kwa hivyo katika kituo cha kupiga kura. Ashamaliza, asante sana. Umesema tayari kuna observers na media. Nani wengine? Akishamaliza anaondoka nenda nyumbani.
Nenda nyumbani.
Hasalii hapa.
Lakini lazima kabla hajaenda ni aekwe rangi ya vidole. Kwa sababu asipowekwa rangi ya vidole huyu rafiki aweza kurudi. Njoo nikuweke rangi ya vidole ndio uende. Na kidole chenye tunamweka ni hichi kidogo. Lau amekuja ana hina, twaweka ile Ya peace. Lao amekuja kumsaidia mtu, tutamweka hapa kwenye hii ya gun. Akimaliza twawaomba waende nyumbani, wakangojee nyumbani majibu.
Aha. Asante Amina. Nadhani mtazamaji umeweza kutazama iwapo wakati ambapo unafika katika kituo cha kupigia kura, matarajio ambayo utakutana nayo hapa ama kile ambacho utakutana nacho hapa. Haya, tunafunga sasa ballot. Tunafunga milango, kituo kimefungwa, hakuna kupiga kura tena. Kutoka hapo Amina, tunaelekea wapi?
Kutoka hapa, kitu cha kwanza tunafunga hii ya juu. Huu ufuniko wa juu waitwa aperture. Tunaufunika na tunatumia seal. Tunatumia hii seal, na hii seal ina namba. Nafikiri mumeiona ina namba. Hii namba tutaiandika kwenye kitabu chetu chaitwa Polling Station Diary. Tunaifunga hii, ina ujuzi wake wa kuifunga pia. Manake ukiifunga makosa yakataa kufungika. Namba ionekane. Kwa hivyo lazima tuifunge namba ionekane. Ndio sasa clerks, wale ma agents wote watakuja hapa tuandike hii namba ndio wajue tuli kwenye kitabu chao. Kila mtu ataandika kwenye kitabu chake. Tukisha kufunga hapa tutakaa sote tuzungumze, maanake itakuwa sasa hapa simefungwa na box limefungwa, itakuwa tuko settled. Tutapumzika kidogo, kama kuna chai watu wanwe, wapumzike kidogo, manake tangu saa 12 watu walikuwa kazi tu. Sasa tukipumzika kidogo, kuna kitabu cha chaitwa Polling Station Diary. Hiyo kitabu cha Polling Station Diary tutajaza haya manamba zote, hii tutaiandika na huyu agent atakuja hapa atajaza kweli iliyoandikwa hapa ndio iliyoko hapa. Kwa hivyo atasign kuhakikisha ni hivyo ilivyokuwa. Akimaliza
Naomba uonyeshe vizuri hicho kitabu, mpiga picha wetu kama ataweza kukipata vizuri.
hichi ndicho kitabu kinaitwa Polling Station Diary, PSD twaita hivyo. Akisha kujaza hivyo, sasa tutakubaliana sisi na nani na agents. Tutakubaliana kabla ya kupasua hapa, tukubaliane tutakachokiona hapa ndani. Gani itakuwa yaitwa rejected vote, gani itaitwa valid vote, ipi itahesabika na ipi itakataliwa. Ndio rejected na kukubalika. Valid ni ile ambayo ina alama moja tu kwa mgombea mmoja kwa kila karatasi.
Haya, kabla tusonge mbele kwa sababu tunaelekea kuhesabu kura. Sijui hapa kutakuwa na mwonekano wa aina gani kwenye kituo hiki chetu cha kupigia kura.
Hapa mwonekano utabadilika kwa sababu mwanzo tutawabadilisha majina clerks wetu.
Aha. Aha.
Majina yao yataitwa badala ya polling clerk wataitwa counting clerks.
Counting clerk.
Hiyo washabadilisha jina number 1.
Ehe.
Number 2, hapa lazima tubadilishe mazingira kwa sababu tunataka kuhesabu sasa.
Ndio.
Kwa hivyo hapa tutaweka zile meza zikusanyike kama hivyo, zikusanyike, na baada ya kukusanya, usionyeshe maongo. Na baada ya kukusanya meza namna hii, tutatumia hiyo ballot booth, ilete hiyo ballot booth, ifungue,
Aha, itafunguliwa.
ilaze, ilaze.
Aha.
Iweke hapa juu.
Ilazwe.
Taiweka hivi kwa sababu hapa kuna mwanya. Kabla tujalaza kulikuwa na mwanya. Sasa tukiweka hivi tuna hakika hakuna karatasi itavuja.
Kwa sababu ya kuunganisha hizi meza mbili kusiwe kuna mwanya.
Ambao waweza kuvujisha karatasi.
Aha, aha.
Kwa hivyo hiyo tushafanya number 1. Number 2, tutatumia hii inaitwa hacksaw. Hii ni kisu hiki sasa.
Ndio.
Tutakata hizi hii yaitwaje? Ndio mnisaidie mkate. Tutakata hizi 4.
Sasa ndo kufungua wa ballot box.
Ndio twafungua sasa. Kama kungekuwa na kile kisu ningekata haraka haraka.
Haya, wakati tunafungua boksi hii, maajenti, observers, media wameketi wapi?
Watakuwa upande ule, lakini kwa sasa wakati tumeshakuamua ni hivi, hapa pia tutaweka meza zitafuata mpaka mwisho.
Aha.
Ikiwa ni klasi huwa twaweka madeski.
Ndio.
Ikiwa kuna namna yote ya kublock Ili agents wawe kwa upande ule mwingine. Kuona wataona, lakini hawana ruhusa ya kukushika. Manake pengine mtu kwa hamasa ameona yuenda kushindwa, aje atake kukudhuru. Kwa hivyo twajaribu twaweka deksi zote hapa kwa line ili asiweze kufanya nini?
Kuvuka.
Kuvuka. Kwa hivyo hiyo ndio kazi huwa twafanya wakati huo.
Kwa hivyo ni kuhakikisha usalama wa kura kwa wale ambao wanahesabu hizo kura.
Usalama wa kura na usalama wa officers wetu. Maanake yashatufika, wengine wakataka kushika wenzao koo. Yashatufika. Baada ya hapo agents wote lazima waweko. Ni vizuri yani waweko. Kwa sababu agents wakiweko ndio watapata kuona kila kinachotokea. Wengine watakwambia agent tulifukuzwa. Ikiwa kituo ni kidogo sana. Ikiwa walosimama mfano ni huko ambako walisimama watu 33 MCA peke yake. Hebu niambie room ya klasi ya skuli tuweke hizi vitu vyote, tutaweza kuweka na agents 33 wa MCA bado? Hatujenda president, hatujenda. Ushaelewa? Kwa hivyo huwa twajaribu tupunguze watu. Wenye agents twawaambia kabla ya kuanza, kubalianeni ni wangapi watabaki wakati wa kuhesabu.
Yule atakayesalia.
Hata kama watapeana nafasi, wakati wa president wakae wale wa president, wakati wa MCA wakae wale wa MCA, namna hiyo, ili isije ikawajaa sana mpaka mkashindwa kuhesabu.
Aha.
Sasa hapa mshakata, mshakubaliana.
Ndio.
Na hapa tulikubaliana kabla ya kukata kuwa valid ni vipi, rejected ni vipi. Na pia huwa mwakubaliana ikipita mstari sana itakuwa hatukumjua huyu alikuwa yuamtaka nani, kwa hivyo hiyo tutaita rejected. Hapo wa mumekubaliana nyote pamoja na nani? Na agents. Kwa hivyo wajua pia wao wasikuletee drama baadaye.
Kwa hivyo labda kwa ufupi tueleze rejected vote, kando na hiyo ambayo mtu anaweka mstari unatoka nje, kipi kingine ambacho kitasababisha kura kuwa ambayo si halali?
Umefanya vizuri kueleza hivyo kwa sababu mara ile ingine tuliwaeleza, lakini leo acha tuwaeleze kwa urefu.
Kuna lingine?
Rejected vote, kitu cha kwanza tunaangalia stamp. Si tulisema stamp ni muhimu? Lazima tuone stamp iko nyuma. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, lazima iwe hiyo iliyoko ndani nayo iwe ni ya hilo boxi.
Na kama una karatasi ya kupigia kura ambayo labda haina stamp, unaweza kuonyesha mtazamaji au tukifungua.
Ndio tukifungua tutawaonesha.
Aya, sawa, bado tunakubaliana.
Tutawaonesha hizo aina zote.
Aya.
La, mara nyingine mtu amepiga mara mbili itakuwa haifai. Au si ya boxi hii. Si hii tumeona ni ya president.
Ndio.
Ndani twende tukapambane na MCA. Tutaweza vipi kumhesabu hapa? Machungwa na maembe haiwezi kuhesabiwa pamoja.
Kweli.
Kwa hivyo itabidi mmoja akae kando. Tutamwita stray na atakuwa pia ni rejected. Kwa hivyo tumesema ikipigwa mara mbili, ikiwa haina stamp, ikiwa ni stray, na ikiwa umekora kuandika jina lako hapo ndani. Mpaka nimejua huyu ni Beatrice, ameandika jina lake, au amesign au amejichora. Kuna watu wana time ya kuketi kuchora hapo ndani. Wakachora kabisa sura zake. Kwa hivyo akianza mambo hayo haitoweza kuhesabika vitu kama hivyo. Kwa hivyo hizo ndio vitu ambavyo tunaziangalia sana.
Sawa kabisa. Haya, tufungue boksi sasa.
Sasa hapo hapa twalifungua boksi.
Kisanduku kimefunguliwa.
Na kabla ya kufungua tuagana na clerks wangu. Mimi nakaa hapa mwisho, alafu nawapanga huku wawili, yani huku nusu na huku nusu. Ninavyowapanga kama hivyo, nawaambia mfano ni ya mbunge, ya president, kama marais ni wanne.
Ndio.
Namwambia clerk huyu wa kwanza atashika ya ule wa kwanza, huyu atashika wa pili, huyu atashika wa tatu, huyu atashika wa nne.
Ndio.
Pale ninapotangaza, akisikia nimetangaza ni ya wa kwanza, wa kwanza atapokea. Sawa? Kwa hivyo mwanzo tufungue, tuweke chini hii.
Haya. Kisanduku cha makaratasi ya kura sasa kimefunguliwa.
Alafu ndio hizo twazimwaga. Sawa? Boksi letu tunaliweka kando. Haya, sasa tunaanza kuangalia. Zote twazifungua upande kwa hivi, kwa kinyume, ndio tuone zote kwa kinyume.
Aha, upande wa nyuma.
Saidie tufungue kwa kinyume. Chap chapo. And then faster.
Kwa hivyo karatasi zote, zote za kura zinafunguliwa kwa upande wa kinyume. Upande wa nyuma ili kuhakikisha kwamba ina stamp, imepigwa muhuri wa IEBC.
Faster, faster, faster.
Na kama jinsi anavyosema Amina, kama karatasi hiyo yako ya kupiga kura iwapo haikuwekwa muhuri, hiyo inakuwa ile tunasema spoiled vote.
Kuna mambo haina.
Kura ambayo haitaweza kuhesabika.
Haya, tukisha kuangalia kama hivyo, lete
Ehe, kura ambayo imeharibika
kila zote tushazigeuza upande huu, hatujui ni ya nani wala ni ya nani. Kitu cha kwanza tuangalia, je, hii ni inayo muhuri? Kwa hivyo kitu cha kwanza tutaangalia moja baada moja kama inao muhuri. Lau tutapata ambao haina muhuri, tutaitoa na hiyo itakuwa kwenye bahasha. Lete bahasha. Kuna bahasha ya rejected vote, tutaiweka kabisa hapo tukingojea kuzihesabu zote. Kwa hivyo tutaangalia moja baada moja, tukienda hii nayo, hii nayo, na maagents watakuwa wakiangalia inayo hii, tumeikosa haina.
haina.
Sasa hii madamu haina, tunampa huyu. Wewe utashikilia ambazo haina. Mwanzo atashikilia ambazo haina. Tutakwenda tufanye mfano ni hiyo moja, lakini utakwenda mpaka ya mwisho mpaka utapata ni ngapi ambazo haina.
Ndio.
Kwa hivyo hii kuna bahasha ya rejected vote tutaiwekea. Tutaiweka hapo ndani ikingojea wenzake. Si tumesema kuna wenzake pengine waweza kutokezea, ambazo nawaomba Wakenya tafadhali tuwe makini. Hata hii haina haja kutokea. Wakati ukipiga kura kuwa makini na uangalie, uhakikishe huyu clerk amekustampia. Sawa? Kwa hivyo tuhakikishe jambo kama hilo.
Haya,
Sasa tuanza kuhesabu. Weka chini bahasha. Tukianza kuhesabu, tuanza kuangalia. Hizi niko nazo, ya kwanza ndio hii. Hii ilikuwa ya president kweli?
haikuwa ya president.
Haikuwa ya president. Kwa hivyo ni rejected, si rejected.
Ni rejected.
Nini ni stray?
Yeah.
Ina bahasha yake ya stray. Utaangalia stray ambapo siko.
Iliingia mahali ambapo hapakutakikana.
Pasta, pasta. Hii hapa. Fungua, fungua. Tutaiweka stray, fungua uti.
Haya, umeiangalia hivyo ukasema hiyo ni stray kwa sababu gani? Kwa sababu ya
Kwa sababu tumeiona kala yake iko tofauti na wenzake.
aha, kwa hivyo ya president.
Haiko kwenye box ya president. Kwa hivyo hii ni stray, ni nyeupe.
Ehe, ya president kala yake ni gani? Aha.
Hata tukiangalia tu bila ya kwenda mbele, hii pia nayo ni stray. Hii nayo ni stray. Tutaangalia kila ambao kala sio ni stray. Sasa umeziona hizi zote ni kala tofauti, ndo tumeziweka hapa.
Ndio.
Hizo tushazitoa. Tutakuja kuzihesabu baadaye. Twende next. Hai, tuangalie hii. Ukiangalia hivi waona hii ikoje?
Haya, naomba mpiga picha wetu aone jinsi huyo mpiga kura alivyoweka.
Umeiona? Si umeona hivi? Sasa utajua hii ya nani kweli? Ameanza kutoka ya wa pili mpaka wa kwanza mpaka haisabiki. Sasa hata agents wako pale watakuwa wakiona, watasema kweli hii ni ya nani? Hawawezi kujua pia wao. Ijapo waona tiki imeanza kwa fulani, lakini amepiga mpaka na kwa mwingine. Kwa hivyo tutaihesabu rejected. Hii nayo ina box yake ya rejected. Twende ingine. Hii tumeiona ni ya nani? Mwanzo naisoma mimi. Hii ni ya leta. Mtu aitwa leta hapa. Sasa leta, si umeona?
Ndio.
Ibale mwanzo utafanya hivi, utaiangalia ni leta, alafu utawaonesha agents. Sote wataona. Kila mtu aliyoko pale nje, baada ya agents kuna na nani? Kuna na wananchi pia watakuwa wako hapo. Kwa hivyo watakuwa wakiangalia, umeona ni leta, ehe. Huyu number 1 tulisema ni wa mgombea number 1. Hii ya number 2 leta. Haya, twende hii. Huyu ni mfano pata number 4. Wampa huyu number 4.
Ndio.
Na lao watakuwa wagombea ni zaidi ya wale namba ya clerks wako. Wamwambia clerk number 1, wewe utachukua 1, 2 na 3.
Ndio.
Clerk number 2, 3, 4, 5 na 6 namna hiyo. Kwa hivyo atajua ni hivyo. Kwa hivyo utaendelea mpaka kila moja utapata kumpa mwenzake.
Haya, kila mmoja amepata kwa sababu ya muda sasa, tusonge kwa haraka kidogo.
Ehe.
Haya, tayari tumemaliza sasa kukagua kura zote, tumezihesabu.
Zigawanye gawanye.
Baada ya hapo kipi ambacho kinafuata kwa haraka tu?
Gawanyeni. Ehe. Mkimaliza kila mmoja atakuwa ashapewa zake.
Ndio.
Hesabu shika zako. Kila mmoja ashapewa zake. Sasa tutaanza, shikilia tu vizuri. Tutaanza namba ule clerk number 1. Utamwambia hizi zako za mtu wa number 1, lete ile form. Utaleta ule clerk number 1, utamwambia haya zako zilikuwa ngapi, tutazihesabu na yeye. Za mtu number 1 ilikuwa 1, tutahesabu wote 1, 2, zilikuwa 2.
Wa pili.
2 peke yake.
Ndio.
Naandika hapa number 1 2. Haya, lete za clerk number 2.
Kama na zimezidi zaidi ya mbili, mfano ni 50, tutazipiga rubber band tuziweke kuna valid vote watia.
Unaandika? Ndio. Haya, naomba Amina, kwa sababu ninaelekezwa kwamba tuna muda unatuishia. Haya, ushajaza hapo, ushamaliza.
Ehe. Ehe.
Kutoka hapo kwa sekunde chache, kura hizi sasa, ujumlishaji wa hizi kura sasa tayari ushamaliza.
Ehe. Martin.
Unatuma aje haya matokeo kwa sekunde chache tu?
Okay. Tukimaliza tunayajaza kila mahali, kila bahasha watia vitu vyake na waziandikia.
Ndio.
Ukimaliza kuna hii fomu yaitwa 34A ya presidential, utakuwa ushaijaza. Ukisha kuijaza una block na una sign kuwa umejaza, umepata ngapi ni ngapi, ngapi ni ngapi. Ukimaliza wa block, wa sign, wapiga muhuri na waandika comment kama we presiding officer ilikuwa vipi election leo.
Ndio. Ndio.
Ukimaliza kutoka hapo, huyu bwana anaitwa Martin atanisaidia kueleza
Martin, kwa sekunde chache tu labda tueleze, tayari umeshamaliza, umepatiwa matokeo kutoka hapa kwa sekunde chache tu.
Asante sana Amina. Kwa sekunde chache baada ya form kujazwa, PO atachukua KIEMS kit ambayo itakuwa kwa polling station. Hii KIEMS kit ataifungua, iko na QR code ambayo itakuwa kwenye register. Ataifungua what we call the results transmission, alafu atachukua picha ya form, atapiga picha ya form.
Atapiga picha.
Labda utafanya kwa haraka, kisha nitaweza kuonyesha kamera. Atapiga picha ya form, ataipiga picha ile form.
Mwelekezi wangu ananiashiria hatuna muda.
Hatuna muda, kisha atatuma ile form. Hii form itapatikana kwenye IEBC public portal ambayo tutashare na wananchi jinsi ya kupata zile form. Baada ya hapo, akimaliza kuhesabu the other 5 elective positions, atabeba hii form ampelekee constituency returning officer, msimamizi wa eneo bunge.
bunge.
Eneo bunge.
Baada ya hapo, the constituency returning officer atajaza zile form kwa form 34B. Form A zote atazijumisha kwa form 34B. Baada ya kujumisha, atawapa maejenti wa wagombeaji katika constituency tallying center. Baada ya hapo, atabeba form 34A ambayo alipata kutoka kwa PO na form 34B ambayo amejumuisha form 34A za hiyo constituency, kisha ampelekee National Returning Officer ambaye atakuwa Bomas.
Bomas.
Baada ya hapo, the National Returning Officer akipata form 34A and 34B atajumuisha form 34C na kisha atatangaza matokeo na percentage ya kila mgombeaji kwa kila county.
Asante.
Yes, asante.
Asante Martin. Muda ndio umetuishia.
Okay, asante.
Lakini bila shaka kumekuwepo na hatua nyingi ambazo tumeweza kuvuka, lakini hata hivyo asante kwa sababu umeweza kumwelekeza mtazamaji na kumwelezea ingawaje kwa kina tu jinsi upigaji kura, ujumulishaji wa kura na pia kutumwa kwa matokeo ya kura katika kituo cha ujumlishaji kura cha kitaifa na hadi pale ambapo mshindi ama rais anatangazwa. Hawa ni maafisa wa IEBC ambao wamekuwa hapa ili kuhakikisha kwamba unaelewa zaidi hatua za upigaji kura na ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa wakati wa kuhesabu kura, matarajio ni yapi, na kando na hayo baada ya kuhesabu zile kura, kujumulisha na kisha kutangazwa kwa mshindi. Natumai umeweza tu kufahamu kwa uduchu kile ambacho utatarajia tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, wakati ambapo taifa litakuwa likielekea kwenye uchaguzi mkuu. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, imekuwa fahari yangu kukuletea onyesho hili la ujumlishaji wa kura na kuhesabu kura kutoka kwa maafisa wa IEBC. Hadi wakati mwingine, nadhani watakuwa na onyesho lingine, sijui kuhusu nini, lakini tutakuwa tukikueleza. Usiku mwema.